Zangu, mkurugenzi, daktari wetu mfawidhi na wote mliopo katika eneo hili mchana wa leo. Leo kwa niaba ya halmashauri kwanza kuishukuru sana serikali kwa kutuwezesha kwenye ngazi zote za kutoa huduma ya afya, tukianza na hospitali yetu ya wilaya imepata vifaa vingi vizuri, lakini pia vituo vyetu vya afya na zahanati zetu zote ambazo zimepata mgao katika mchana wa leo. Kwangu mimi nataka nitoe wito tu, pamoja na kwamba vifaa hivi vinaenda kutoa huduma kwa watu, lakini jamani, kuvitunza ili viweze kusaidia watu walio wengi ni jambo la muhimu sana. Tujitahidi sana, japo kwamba sisi viongozi sio madaktari, lakini wale watakaopewa dhamana kwa maana ya utendaji na usimamizi wajitahidi kuhakikisha kwamba vifaa hivi vinaendelea kuwa katika ubora wake ili mambo yaende vizuri. Na hakika kabisa kwa vifaa hivi tulivyopewa leo hii, hata mtu akipata tatizo la kiafya Kibindu kule, mambo mazuri mgosi. Unaweza ukapimwa kule presha ya moyo wako, ukubwa wa moyo wako, lakini pia operation zikafanyika. Lakini jambo lilo zuri zaidi, Kibindu mmepewa na skeli ya kupima watoto. Kwa hiyo hapo mlioko na watoto hapo ni utekelezaji wa takwimu zile ambazo tumezipata juzi jana kwamba Kibindu sio mchezo. Kwa hiyo nikushukuruni sana, lakini la msingi zaidi ndugu zangu, tuendelee kuhakikisha kwamba tunatoa elimu nzuri kwa wenzetu juu ya matumizi ya hospitali. Maana yako baadhi ya maeneo ambayo naona bado ule mwamko wa watu kwenda hospitali kwa ajili ya huduma za afya bado hujakuwa mzuri sana. Tusaidiane hasa katika eneo la watendaji kuendelea kupita katika maeneo yetu ya vijijini, kwenye vitongoji na maeneo mengine ambayo watu wanaishi, ili twende tukatoe elimu hii hiyo umuhimu wa kutumia hospitali kwa ajili ya vifaa, kwa ajili ya kupata huduma, lakini juu ya uhai wa watu wetu. Na kwangu mimi nishukuru tena serikali kwa kuendelea kuunga mkono juhudi kubwa ambazo zinaendelea kufanyika katika maeneo yetu haya. Halmashauri yetu imeendelea kuhakikisha kwamba hospitali yetu ya wilaya inakuwa katika hali nzuri, lakini hali nzuri hii ni pamoja na upatikanaji wa vifaa. Kwa hiyo vifaa hivi vimekuja ili vitumike vizuri kwa watu wetu, lakini pia tuhakikishe kwamba huduma za wananchi wetu zinaendelea kuboreka kila siku inavyoendelea kwenda. Kwa hiyo ndugu madiwani wenzangu, niwashukuruni sana pia kwa kupaza sauti juu ya mapungufu yanayotokea katika maeneo yetu, maana serikali haiwezi kujua juu ya mapungufu yaliyopo katika maeneo yetu kama sio sisi kuyasema haya yote ambayo yanasemwa na serikali kutekeleza yale ambayo yanawezekana. Waambieni ndugu zetu juu ya mazuri ambayo yanafanywa na serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, sababu haya yote yanafanyika kwa sababu yeye amenyosha mkono, ametoa maelekezo baada ya kusikia vilio vyetu na yeye kuona kwamba wananchi wa Chalinze kama sehemu pia Watanzania na waongoza wao wanahitaji vifaa hivi na ametuletea. Mimi nataka nisimame hapa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa jinsi ambavyo ameendelea kutujali watu wa Chalinze, lakini na Watanzania kwa jumla yake. Halmashauri yetu ipo katikati ya njia kuu ya Morogoro na Tanga. Tunawahudumia sisi sio wanachalinze peke yao, lakini pia na Watanzania kwa jumla. Kwa hiyo jambo hilo alilotufanyia ni jambo kubwa, na sisi tunaendelea kumwombea Mungu na tutaendelea kumtaja katika maana ya kwamba wamefanikisha kuhakikisha kwamba Watanzania wanaendelea kuimarika katika afya zao. Asanteni sana.
Kwenye vituo vyetu vya afya, zahanati na hospitali yetu ya wilaya, vituo vya afya wamepata vifaa vya upasuaji. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Tanzania. Nashukuru sana.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mtu ni afya, tunasema fanya kweli, mtu ni afya. Asante sana Mheshimiwa Waziri, nakushukuru sana kwa nafasi hii ambayo umetupatia. Nasi kama Wizara ya Afya tukupongeze kwa jitihada kubwa ambazo unazifanya katika jimbo lako la Chalinze kuhakikisha kwamba afya ya wananchi inakuwa ni kipaumbele. Tumefurahi sana, kuna vifaa vimetolewa hapa kwa ajili ya kuwahudumia watoto wachanga, lakini na kina mama wanaojifungua.
Hizi ni jitihada ambazo mwisho wa siku zinasaidia katika kupunguza vifo vya kina mama. Kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Rais amepambana kupunguza vifo vya kina mama wajawazito kutoka 556 katika vizazi hai 100,000 mpaka 104. Ni kazi kubwa sana ambayo imefanyika, na unachokifanya hapa ni sehemu ya mchango mkubwa ambao unasaidia kupunguza vifo vya kina mama pamoja na watoto wachanga. Kwa hiyo kwa niaba ya Wizara ya Afya tunakupongeza sana kwa kazi nzuri, na hii ni sehemu ya utekelezaji wa kampeni yetu ya Mtu ni Afya. Maana yake bila kuwa na vifaa tiba ni vigumu vile vile kuhakikisha kwamba jamii inakuwa na afya bora. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri. Asante.
Mheshimiwa Mbunge na Naibu Waziri, Mheshimiwa Mbunge na Naibu Waziri, mimi nikiwa mwenyekiti wa kijiji cha Bago, ni kipindi changu cha tatu, lakini tangu nianze pale tatizo kubwa lilikuwa ni kupata zahanati. Tumeanza kwa michango, lakini baadaye serikali mpaka serikali kuu ikaja ikamaliza mchezo, na haya yaliwezekana kwa sababu sisi kama wenye viti, mimi mwenyekiti na wenye viti wenzangu wa vitongoji tulilisemea kwa mheshimiwa diwani wetu, na yeye kalibeba kwa uzito wake, akalipeleka kwa mheshimiwa mbunge, kalibeba kwa uzito wake, na hatimaye lilifika kwa mheshimiwa rais, kalibeba kwa uzito wake. Leo mimi hata huo usingizi sijui nitaupata kwa ile raha, maana raha ikizidi usingizi unahama. Hiki kilio cha mambo ya zahanati kwa vilivyosomwa hapa, nasema sasa mchezo umekwisha. Nasema kwa mheshimiwa rais, mitano tena haina matatizo Bago, kwa mbunge mitano haina matatizo, kwa diwani mitano haina matatizo, na naamini kwa kitendo hiki kwa mzee Tamla ambaye ndio naongea, mitano haina matatizo. Nashukuru sana mheshimiwa.